Hadi hivi sasa idadi ya majeruhi ni 23 kwa mchanganuo ufuatao: wabunge ni 17, waheshimiwa wabunge 17, askari wawili, lakini dereva pamoja na konda na watumishi wawili wa bunge. Kwa jumla ni majeruhi 23.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ilivyosikika asubuhi, waheshimiwa wabunge wakiwa wanaelekea kwenye ziara yao ya kikazi ya kibunge kule Mombasa, wamepata hiyo ajali hapo Kongwa, na nimekuja kuangalia kwenye hospitali yetu ya kanda hapa Benjamin Mkapa, na hospitali ya Benjamin Mkapa imepokea majeruhi 22, wa kiume wakiwa 9 na wanawake wakiwa 13. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wote wako hai na wanaendelea vizuri, lakini vile vile tunawashukuru sana sana hospitali yetu ya kanda Benjamin Mkapa, lakini hospitali ya Uhuru na kituo chetu cha afya pale Kongwa kwa kazi nzuri waliofanya ya kuwastabilize, na huduma hapa zinaendelea. Kikubwa tunachoweza kusema ni kwamba wanaendelea vizuri, lakini huduma za kiuchunguzi hasa zinaendelea kufanyika kwa sasa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya 6, kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye sekta ya afya, hospitali hii ya kanda ya Benjamin Mkapa ni kati ya hospitali ambazo zimefanyiwa uwekezaji wa kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo tuna mashine za uchunguzi za kutosha, maabara ambazo zina vitendea kazi ambavyo ni vya teknolojia ya hali ya juu, na imekuwa ni msaada mkubwa sana, sio tu kwa hawa majeruhi waliokuja leo, lakini vile vile kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo niko na mkurugenzi wa hospitali, tumeendelea tu kuagiza waendelee kuwasimamia vizuri, lakini kuwasimamia vizuri pia na wagonjwa wengine wote walioko hapa, na tumewatembelea pia wagonjwa wengine pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ahueni, na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo yako hapa, aina ya madaktari tulionao wenye ubingwa na ubobezi, lakini wauguzi ambao pia tumekwisha kusomesha wengi na wao wana uwezo wa kutosha, watu wetu wa maabara na kila mmoja kwenye hospitali hii, basi watatusaidia kufanya hiyo kazi vizuri na hatimaye shughuli zitaweza kuendelea. Nawashukuru sana.
Naitwa Maeka Simon Maeka, mkuu wa wilaya Kongwa. Leo asubuhi mida ya saa 2 tumepata mshtuko wa ajali. Waheshimiwa wabunge kwenye mabasi manne ya Shabiby yalikuwa yakisafiri eneo la Mbande, tukapewa taarifa kwamba imepata ajali. Moja limegonga gari imegongana na roli ambayo ilikuwa imebeba mizigo, na taarifa tulionao mpaka sasa hivi waliojeruhiwa ni wagonjwa tunao 23, wabunge wakiwa ni 17 na waliobaki wengine kuna askari na dereva na wasaidizi. Wanaendelea vizuri, tumewaleta kwenye hospitali yetu ya wilaya. Wale ambao ilionekana wakimbizwe kwenye matibabu makubwa zaidi walipelekwa hospitali ya Benjamini Dodoma, na wengine wanaendelea vizuri kwa kweli. Tunachoweza kukiona ni gari lilivyopata ajali, inaonekana vile vyuma viti vimeweza kuleta shida kubwa zaidi, lakini tunawashukuru sana madaktari wetu wa wilaya ya Kongwa, hospitali ya wilaya, wamejitahidi kwa wakati kuwahudumia, na kwa kweli tunaona uwepo wa vifaa tiba vimesaidia sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hili, na kwa sababu barabara hii ya Dodoma Dar es Salaam ni barabara ambayo ina magari mengi, kwa hiyo uwepo wa vifaa na uwepo wa wataalamu umetusaidia sana. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa vifaa kama hivi, na unaona tumeona tija. Waheshimiwa wabunge ndani ya muda mfupi wameweza kuhudumiwa, na wale ambao walihitaji vipimo vikubwa kama CT scan, MRI wameweza kupelekwa kwenye hospitali ya Benjamini na hospitali ya Uhuru.